Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Aunty Ezekiel ameweza kujitokeza hapa kwa Hamisa Mobetto. Mara nyingi kwenye comment section kwa Hamisa Mobetto, mara nyingi Muna Love ndo anakuaga mtu wa kwanza kabisa kucomment na nini na kumsifia Hamisa kwamba anipeperusha bendera taifa vizuri kwenye nchi za watu na nini, unajua zile. So kiukweli Muna Love waga hana kinyongo kabisa na Hamisa Mobetto. Lakini mastaa wengine ndio hivyo, mara moja moja wanajitokeza kama ambavyo sisi tunamuona hapa Aunty Ezekiel, naye bwana pia ameweza kujitokeza baada ya kumuona Hamisa Mobetto bwana, ni kama Marekani imemkubali kweli kweli, na yeye anaonekana hana mpango kabisa wa kurudi huku, anasema mpaka Disemba itakapofika, na leo tuko Septemba. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Hamisa ni hatari kweli kweli, naona bwana. So Aunty Ezekiel amekuja hapa na kumwambia Hamisa Mobetto kwamba Hamisa tosha basi, rudi nyumbani. Anasema kwamba Hamisa tumetosha mama, tosha. Anasema basi rudi nyumbani, umetosha mama, rudi nyumbani. Alafu akaweka emoji za kunyosha mikono juu, akaweka emoji za love. Na Muna Love hapa pia akaja akasema mimi nina matumaini na wewe, yani bendera yako ni moja inapepea the skoyat. Ameandika skoyat, alafu akaweka emoji za kucheka. So Hamisa anaambiwa na marafiki wenzake, mastaa wenzake kwamba arudi nyumbani kwa sababu ndo hivyo amekaa huko muda mrefu sana. Huyu akaja akasema kwamba yani hata Ice Spice aingie mara moja kwa Hamisa Mobetto. Watu hapo wanamsifia Hamisa kwamba ni mzuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba naam kipenzi sahihi kabisa naipenda ikapo. Yakasema kwamba Hamisa kawaida yako kupendeza ise. Next level Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba mnembo ya taifa Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba kweli nimeamini kumpiga teke chura ni kumwongezea mwendo. Okay, amerudia by the way hii comment. Kwa sababu kwamba Mwijaku umekutana naye huko au bado? Manake wanamuuliza Hamisa kwamba bwana Mwijaku amekutana naye huko Marekani au bado hawajakutana? Kwa sababu kwamba kwani kuna shida jamani? Yakasa kwamba Hamisa wetu twajibi. Yakasa kwamba wow amazing. Kwa sababu kwamba kama shogako huyo na wewe jiandae na Spice. Na huyo akaja akasema pia kwamba so Hamisa kamzidi Ice uzuri, alafu akaweka emoji za kucheka. Yakaja akasema yeso, kwa sababu kwamba utakuwa pale unapostahili katika wakati sahihi. Huyo akaja akasema da, dunia hii jamani. Kwa sababu kwamba msalimia Ice Spice, nichukulie na namba yake dada kama ukapenda. Yakaja akasema kwa dada deki na uwawa mimi. Kwa sababu kwamba we naye ndo nini sasa? Kuwa mzuri hivyo sijapenda ise. Watu wanasema kwamba Hamisa akawa mzuri kumshinda Ice Spice. Wakati watu walikuwa wanamuonaga Ice Spice ni mzuri kweli kweli, lakini amedunda kwa Hamisa Mobetto. Hiyo ndo maana ya levels, au sio? Ya, Hamisa kajitunza kakubalika na sasa hivi kajipata. Yakaja akasema kwamba nasemaje? Anasema msalimie sana Ice Spice. Yakasema kwamba kabisa I'm brave, kwamba I am brave, I am believe in God. Yakaja sasa kwamba rudi jamani, kwa sababu kwamba tumepata masuperstar watano tu tungepata masuperstar watano tu wa kike kama wewe Hamisa, basi Tanzania ingelikuwa ni moto sana. Kwamba bwana wangepatikana mastaa watano tu wa kike. Huyu hapa anasema kama ambavyo Hamisa alivyo, basi Tanzania hii ingelikuwa mbali mno kimataifa. Sasa kwamba I love you mama Aziz Ki, kwa sababu kwamba komesha mama Aziz Ki, kwamba Aziz Ki. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba anasemaje? What happened to Ice Spice? All the industry sucked its blood. Manake huyu hapa anachokimaanisha ni kwamba nini kimetokea kwa Ice Spice au industry imenyonya damu yake. Anasema kwamba it has completely It has completely metamorphosed. Huyu akaja akasema pia kwamba Ice Spice, alafu akanyosha mikono juu. Mwingine akaja akasema huyo ni Kilipo, akaja akasema damn lit, live your life. Huyo ni Kilipo. Kilipo bwana, nakwenda sana kwenye akaunti yake Instagram, naona mpaka sasa hivi ndo hivyo ana followers milioni 10. Hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema amen, kwa saa kwamba dada kanyosha mikono juu. By the way, Angel Nyigu ndo amekuja na kusema amen. Sasa kwamba rudi ujiandikishe kwenye daftari la kudumu mamie. Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema jamani, kwa sababu kwamba daftari la kudumu, huyu sasa kwamba namkumbusha tu ni haki yake ya msingi kupiga kura. Huyu akaja akasema aje kura yake isipotee. Huyu akaja akasema pia kwamba tunafunga mwaka namna hiyo. Huyu akaja akasema swala la break tusahau, hapa ni chupa juu ya chupa. Kwamba bwana hakuna kupumzika. Ni chupa juu ya chupa. Huyu akasema kwamba kabisa, sasa kwamba hii imeenda. Huyu akasema kwamba Mama K. Huyu akaja akasema cool fashion killer. Keep shining baby. Kivutio cha taifa, akili kubwa, uzuri mashallah. Sasa kwamba beautiful lady. Wow, my baby kwenye ubora wake. Hakika dada Hamisa we ni mzuri. My inspiration baby. Mobeto one and only. Utabaki kuwa juu. Uko na pacha wako Guna. Huyu akaja akasema kwamba, kaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba du, kweli aisee. Kwa sasa kwamba anko huyo wewe kabisa. Huyu akaja sasa kwamba that is him. Guna. Huyu akaja akasema mdomo koma, naomba nisaidie hili. Okay. Huyu akaja akasema kwamba huge. Huyo ni DJLB. Huyu akaja akasema outfit, akaweka emoji za kunyosha mikono juu. Kuna wengine wanavizia kutuma na kuwaza leo amtumie message mama. Kwamba kuna wengine wanavizia kutuma na kuwaza leo amtumie message mama ya kujikomba kwake, lakini Hamisa yupo huko kwa nguvu zake. So maana yake hawa watu wanasema kwamba kuna mastaa wengine ndo hivyo. Kuna mastaa wengine ndo hivyo, wanavizia kumtumia mama message za kujikomba komba kwake. Yakaja akasema very demure, kwa sababu kwamba jifunze forex hapa. Okay. Yasa kwamba anasema huyo ni Ice Spice au unaona vibaya? Yakaja akasema ndio. Sasa kwamba mimi pia kwa sababu kwamba nimeshtuka jamani. Sasa kwamba they set boundaries for you but you went ahead their imagination.